Halo, idara ya HEKAHEKA hapa. Nani? Ehe. Ya, wapi? Lini? He, saa ngapi? Ha, nakuja.
Amefanyaje?
Heka Heka Unlimited.
Mm.
Basi sawa.
Mm.
Tunaenda Mtwara. Okay. Sasa bwana, Mtwara limetokea tukio moja ambalo sio la kawaida.
Mm.
Baada ya mwanaume kumuoa mwanaume mwenzie. Umeona eh? Ehe. Lakini sio kwamba huyo mwanamume amemuoa mwanamume mwenzie kwa kujua kama ni mwanaume. Hakujua. Kwa sababu anajua kabisa kwamba sheria za nchi yetu haziruhusu
Hakujua.
Hairuhusu.
mapenzi ya jinsia moja wala ndoa za jinsia moja. Hapa nyumbani kwetu Tanzania hivyo vitu hakuna. Kwa hiyo yule jamaa alimuoa yule mwanamume mwenzake kwa sababu alikuwa hajajua, na kilichotokea au kukutana kwao, yule alikuwa anajifanya yeye mwanamke alikosea namba, akampigia huyu bwana harusi. Kwa hiyo alivyoongea, oh, nimekosea namba kaka, samahani, sijui nini na nini, kaka akapenda sauti. Kwani mwenzangu uko wapi?
Eh.
Ndiyo.
Yaani sauti kama imemvutia.
Unaambia habari gani? Ndio mwanzo wa kujuana, au sio?
Ndio.
Ndio.
Yeah, tena.
Kwa hiyo alivyokosea akamwambia ndio hivyo, yani ndio akaanza kufahamiana kwamba mimi niko kijiji fulani, mimi naitwa fulani, basi tuonane, mimi nimekupenda dada, sauti yako. Mapenzi yao ndio alipoanzia. Kumbe mwenzie mwanaume
Na si ubaya kupenda sauti ya mtu kwenye simu.
kabisa. Kwani kuna shida gani? Wangapi wamependana kwenye simu na wameoana?
Hamna. Hamna. Mm.
Kwa hiyo yani hilo sio la ajabu. Kwa hiyo yule bwana akaenda kule kweli wakaonana, na yule binti akajitambulisha kwamba yeye anaitwa Zamda. Kumbe muongo, mwanaume, na ana jina lake la kiume. Basi
Na kwenye kuonana kwa jamaa akimwona anaona kabisa huyu mwanamke.
mwanamke, kwa sababu hivi ninavyowaambia, ameishi ukweni, ameishi na mama mkwe, ameishi na hapo mtaani alikuwa na marafiki wanaenda wote bombani, wenyewe wanasema wanaenda kutafuta ming'ongo.
Kwa hiyo mama mkwe naye macho yake sio makali.
Hakujua mama mkwe, kajua mwanamke.
Nasema tunaonana huko.
Niko katika kutabiri lakini namsikiliza naona vizuri. Gea, tuende ndugu yangu.
Dunia ina mambo eh. Na kweli muda na wenyewe umekuwa mchache. Sasa kwa hiyo baada ya kuwa wamezungumza na nini, wakapendana kama kupendana kawaida. Kwa hiyo yule binti akasema kwamba mpaka utakaponioa ndo tutaendelea na mambo mengine ya
Ya
Ndio.
mahusiano ya ndoa eh.
mahusiano.
Mm.
Basi yule bwana akaona kwanza apata mwanamke mzuri ambaye ana msimamo kwamba mpaka watakapooana ndio mambo mengine atakuja.
Hataki mambo hayo. Ambayo pia ndo vizuri.
Na ndio inavyotakiwa. Ndio.
Ndio,
Hapo kwenye ambapo ndio pia ndo vizuri
Muda.
Yeah.
baadaye.
Tuendelee.
Muda nao umetadadi.
Anazunguka baadaye.
Tusiwakwaze wanaotusikiliza.
Basi mwenzangu, unafanya shughuli gani? Mimi fundi nguo, fundi cherehani, nashona.
Nani sasa fundi nguo hapo?
Bibie.
Mwanamke huyo, mwanamume mwanamke.
Bibie ndio.
Basi sawa, haya, kwa wazazi wako mimi nikuoe. Akaambia wazazi wangu mimi hawapo, sijui mimi sina ndugu, sijui wazazi wangu sio wako mbali, lakini sisi ni Waislamu, hamna tatizo, tunaweza tukafunga tu ndoa ya Kiislamu, sijui kwa kupitia sijui kufanyaje.
Sasa hapo naomba kuuliza, washawahi kukutana uso kwa macho?
Washakutana ninavyokuambia, yani hapo washakutana, yani wanazungumza maneno washakutana na wapo, yule tena ndio nioe tena anang'ang'ania kuolewa, huyu mwanamume mwingine anang'ang'ania aolewe na mwenzake.
Ah, okay sawa. Mm. Washazungumza. Ndio. Yaani huyo leo tumtumie bibie ili iwe rahisi.
Huyo bibi anang'ang'ania kuolewa. Basi bwana yule akafanya taratibu zote, wakaenda msikitini, akaambiwa kwamba ataozeshwa si kwa niaba ya BAKWATA, sijui yani ile kidini ile.
Kidini ya.
Sherehe ikaandaliwa nyumbani kwa kina mwanaume, na mama wa mwanamume anasema alikuwa anamuuliza kweli wazazi wako vipi na hivi na hivi, umeelewa? Lakini akadai kwamba mimi wazazi wangu wameshatoa ridhaa, sijui nishaongea nao, yani tufunge tu ndoa. Kweli ndoa ikafungwa. Ndoa ilivyofungwa,
Na kabla maisha yao kwa haraka haraka, huyu nani bi harusi tuseme tumchukue bi harusi.
bi harusi ya kike, na
Alikuwa akivaa mavazi aina gani?
Ya kike of course.
anajipodoa, anapaka wanja, anapaka rangi ya mdomo, kucha ameweka rangi, yani ni mwanamke.
Kila kitu ndio.
Kwa sababu wewe tusikiliza marafiki zake na bwana harusi ambao walikuwa wakimuona shemeji yao, nao hawakuwahi kumtilia hofu hata siku moja.
Ndio.
Bwana kaka, kwanza kulikoni? Anakwambia bwana, huyu jamaa tangia nianze kukaa naye mpaka leo hivi miezi 4 sijafika mahala pa hata siku hii moja. Tukafika mahala pa kumkaidi kwa sababu swala hilo haliwezekani, miezi 4. Kwanza wewe mwanamume unafanya kazi? Akasema mimi kaka ninafanya kazi. Nikishamuuliza naelekezaje? Bwana mimi nimetoa mimba siku karibuni. Kwa hivyo sina uwezekano kujamiana na wewe kwa sababu ninaumwa, muda ambao kila muda yananitoka. Unaona bwana. Tukaona sisi kwanza hatukubali, tunaona muda pale mwingi uliokwenda. Baadaye mpaka walivyokuja hawa jamaa zake sasa kuja kutuulizia hapa bwana, kuna mshikaji mmoja anashona anatembea na muksini, tukaona mstala, tukasema Kwanza Mustara kuna mshikaji anayotembea naye. Ila yule pale kuna mwanamke aliyomuoa. Ila huyo mwanamke ni fundi, anashona mashine, yaani mashine ya nguo hizi hapa. Basi pale ndo kawa tunabishana na wale jamaa, kilichoendelea tena mbele tukampa ruksa, tukaenda kumuonyesha yule mtoto mwenyewe mwanamume yule, wakawahi kuongea. Huyu jamaa aliyojifanya msichana huyu akafika mahala pa kukimbia, ukafanyika utaratibu, akakamatwa, akafikishwa hapa mbele ya ofisi. Alipofikishwa hapa tukamchojoa zile nguo, na ni kweli tukishamwangalia ni mwanamume mwenzetu, ila alibadilika kwa sababu alipiga rangi usoni huku kwenye makucha na anajipamba vizuri, na picha zake za ndoa tunazo.
Au kwa kawaida.
Anatia poda, wewe mwanamke poda utii huyo nani wewe bi harusi. Unajua sasa kitu ambacho kiliwapa hofu wenzake ni baada ya huyo bwana harusi kwenda kuambia kwamba jamani mwenzenu, mnajua mimi tangu mke wangu nimemuoa sijamuingilia na nikatalia. Huo ni mwezi wa 4, ameolewa mwezi wa 3. Hiyo ni juzi sasa baada ya kumgundua kama yuko hivyo. Kwa hiyo kuna rafiki mwingine anasema pia yeye mwenyewe anashangaa kuona kwamba imekuwaje kwamba huyu mtu ni mwanaume.
Mimi niliondoka safari zangu nikatembelea huko, nikakuta mjukuu wangu ameoa, pana sherehe.
Naitwa Abdalla Saidi Chilodi, ni rafiki yake sana huyo Mustara, yani mshikaji wake wa karibu sana. Kama ninavyofahamu mimi au alivyonielekeza, waliongea mengi sana kuhusu mipango ya ndoa, ingawa mimi wananishirikisha kwamba oa, mimi nataka kuoa, kwa hivyo nanipa mchango gani? Mimi nikasema kama mchango wa kuoa ni poa, mimi nitakusaidia kufanya kazi. Tukapiga mishemishe robo kulima kibarua, tukalima ya kwanza, tukalima ya pili. Nikamuuliza hapo vipi, anasema ngoja nikaongee na binti mwenyewe. Akasema hapo fresh, kama ni hivyo basi poa, na mimi ngoja nirejeshe jibu kwa mwenyewe demu. Akaenda wakaelewana, mahali pia nayo fresh. Kwa hivyo hadi tamati ya jana, kufikia jana ikagundulika ile kwamba yule sio mwanamke, ni mwanaume. Kikweli hata mimi moyo wangu yani bado haujalizika sana, kwa sababu jambo lile sijatarajia kufanyika vile. Nendo yake ambayo alijiweka, hata mimi ni ngumu kumfahamu. Kazi kama kazi za kike ni mwepesi sana, zote anazifanya, ila ni kama kumshtumu kama huyu ni mwanamume. Mimi kabisa sikumuelewa, nilimsania tu kama mwanamke kama wanawake wengine.
Kazi za kike,
Kazi za kike pia alikuwa anafanya, kwa sababu pia mama amezungumza, mama mzazi anasema yani alikuwa pia na wa mwanaume wa bwana harusi yani.
mama mzazi wa mwanaume, bwana harusi.
Ehe. Msikilize mama mwenyewe alivyokuwa anazungumza.
Sasa ngoja, kwa mama mzazi kapelekwa baada ya kufunga ndoa, akaenda kukaa ukweni
Yani sio yani harusi imefanyika kwa yani mama mwenyewe alikuwepo kwenye harusi. Kwa baada ya kuoana na kijana wake zile saba wakakaa kwa mama.
kwa mama.
Kwa hiyo mama sasa alikuwa anamuona, ashai kumfulia mama mkwe wake, anamsaidia kupika.
Jamani.
Sikilize mama.
Kwa jina naitwa Zainabu Ismaili Makanyanga, ni mzaliwa wa Mkala. Ninayofahamu ni mtoto wangu kumuoa mwanamke. Aliniambia nimemuoa mwanamke halisi tu, anaitwa Zamda Salmu Laba, Chikala sijui Chimala, ambaye ndoa ilifanyika nyumbani kwetu ni Mpanyani. Kamuulizia hizi ni amekupa nani? Akasema hizi ni amenipa baba, kwa hiyo nipitisheni. Tukasema sisi hatupitishe ndoa bila kusikia sauti la baba yako. Tuletee namba za baba yako, pale hajatoa namba. Tuletee namba za mama, hajatoa namba za mama. Kaambia sasa hapa tupitishi ndoa. Akasema haiwezekani, baba yuko lizaa, tupitishie tu ndoa. Kwa hiyo mimi na mume wangu ikawa hatujakuwa na idhini ya kumuoesha yule mwanamke. Pale kilichotumika kilitumika kitendo cha dini ya Kiislamu. Akasema tumtafute shehe tuoeshe ndoa ya BAKWATA. Kwa hiyo wakamtafuta shehe wenyewe. Shehe akaja akaulizia na yeye inakuwaje, ndio akataja ndio sisi tuoeshe, ndio anang'ang'ania mwanamke hapa, inabidi ndoa ipite tu, ipite. Babako yuko lizaa, ndio yuko lizaa. Shehe akaamua tuoeshe tu kwa kuwa sheria ya dini, kwa kuwa wametakana wao wenyewe, wakaoesha. Ikapita ndoa na shehe jina lake anaitwa Haidari. Kwa hiyo ikapitishwa ndoa, wao wakababana wakaja huko.
Ehe, Mtwara sasa huko.
Sasa mama anasema baada ya kuchukua na kuja pale, anasema mama kwanza kilichomshtua ni malalamiko kutoka kwa kijana wake. Kwa sababu kijana wake alikuwa anamshtakia mama kwamba mama, mbona mimi mke wangu tangu nimemuoa hataki tendo lile lifanyike la ndoa.
Hataki tukutane.
Muda amekaa siku 7 akaja nyumbani kule. Mama, mimi nimekuja, mwanamke niliyomuoa yule hataki kunipa ndoa. Anasema naumwa, anaumwa Haya, kamsubirie, akakaa. Baada ya siku 14 akaja tena nyumbani. Mama, mpaka leo, kwani mwanamke anapoanza kuumwa anatumia siku ngapi? Nafika siku 15. Kamwambia haifiki. Mwanamke siku 7, siku 6 au siku 3. Kwa hiyo siku 15 inakuwa tu homa. Akaja kukaa. Amekaa. Amekuja tena, mama, hali ile ile, kwa maana mimi naleta mke wangu umtibu kama kweli anaumwa. Sawa, njoeni. Kumwambia mwanamke twende kwa mama kakutibu, mwanamke hataki. Twende hataki. Wakakaa akavumilia miezi 3 imepita, mwezi wa 4 akaja tena. Mama, mwanamke yule nimeshindwa, nataka nimwache, mpaka leo sijamuingilia. Haya, kamwache, akamwacha. Asubuhi yake akaenda kwao. Baada ya kwenda kwao, yeye akamwambia hapa bila kunirudia utakiona. Hapa nirudie. Nikurudie kivipi? Mimi ninaumwa kifua, unitibishe mpaka nipone, alafu ndio niende nyumbani. Haya, kuchukua na pale pale, hawajafika kwa wazazi wala watu, wamechukua na tu juu kwa juu kuja tena nyumbani kwao. Mpaka jana ile ndio inabainisha kuwa yeye ni mwanamume sio mwanamke, kwa ajili za kaka zao. Ndio ninapofahamu mimi.
Mama akauliza, na maana wewe hukumgundua mkweo kama ni mwanaume?
Sijaishi naye kwa siku. Kwa sababu mimi nilikuwa naishi Mpanyani, wao walikuja tu kufanya ndoa, wakaja kuishi huko kwa baba huko. Kwa hiyo maelekezo kamili siyajui walikuwa wanaishi vipi. Lakini kumtambua kama huyu mwanamke, sababu alikuwa mwanamke kabisa, alikuwa anajipodoa kama mwanamke na kutembea kwake. Mwanamke kupika alikuwa anapika, hata nyumbani kwetu mimi alikuwa anapika nguo alizoazoa akanifulia. Yaani mambo tu ya wanawake yote alikuwa anayafanya. Kwa hiyo kwenye suruali ndani mule alikuwa anachukua vitambaa akaficha, akachukua na kavaa, ikawa haijulikani pale kama yule mwanamke mwanamume. Na ndio maana alikuwa aliforce kitindo.
Kumbe wakati huo huo huyu bwana nyumbani kwao anatafutwa.
Huyo bi harusi sasa.
Yeah, people.
Gea maliza bwana.
Yeah.
Usituchoshe.
Ngoja kwanza. Alikuwa na shosti. Unajua mtu unapoelewa, unapofika sehemu unakuta watu wanawake wenzio, inabidi upate shosti. Alikuwa na shosti, walikuwa wanaenda wote bombani.
Yaani ni yule mdada tulikuwa tunashirikiana, maana sasa hivi tumuite mdada, tulikuwa tunashirikiana naye kama kawaida. Tulikuwa tunaenda kwenye kuni, labda kufunda, alikuwa labda anafua nguo, anapika, tunaenda naye kwenye ming'oko. Kwa hiyo tukimuuliza pale, sisi kwa kiukweli tulikuwa tujui chochote kama ni yule ni mwanamume. Tulikuwa tutambui chochote, ni bali tulikuwa tunajua kwamba ni mwanamke mwenzetu yule. Kwa hiyo baada mwisho wa siku ndo akasemaje, akasema mimi tangia nioe mume wangu sijawahi kulala naye pamoja. Tukamuuliza kwa nini? Akasema mimi mwenyewe siko vizuri, ninaumwa. Kwa hapa inabidi niende kwa mganga ili nipate dawa. Nikipona ndo nitafanyaje, nitalala naye. Ndo akasema sasa kwa sababu gani umekubali kunani kumuoa, kukuoa? Akasema nimekubaliana nawe. Ila sasa nikipona mimi nitalala naye pamoja.
Habari ndio hiyo.
Haya, sawa, mwanaume mwenzenu anzeni nyie kuzungumza.
Tuanze
Unajua sasa, ngoja nikwambie kilichotokea Husna baadaye. Unajua baadaye huyu kijana alitaka kupigwa pale na wanakijiji kabisa, alitaka kumpiga kabisa.
Kwanza kuna swali sijui umeliongea. Yaani aligunduaje kwamba huyu ni mwanaume?
Waligundua baadaye. Sasa huyu mwanamume alikuwa na yule kule. Katuharibia hapo.
Zero vipi zero?
Zero bwana anatuchanganyia habari hapa.
Haya bwana, ehe.
Afu leo vipi jamani?
Ehe.
Yule mwanamume alimwambia wewe inabidi uende kwenu. Kwa sababu wewe mimi nimekuoa kwa ajili ya ndoa, wewe ndoa hunipi.
Kachoka sasa. Ndio.
Kwa maana mimi inabidi nikurudishe nyumbani kwenu. Kwa yule mwanamume alipata namba kwenye simu yule mke wake akaipiga, ambayo kumbe ni kaka yake. Kwa kaka yake alivyomwambia kwamba mimi ndugu yenu niko naye huku, wale wakashtuka.
Mbona huyo mtu sisi tunamtafuta mwenye hiyo namba?
Ehe.
Akawaelekeza. Kwa alivyoelekeza wale wakawa wanakuja wanamuulizia yule kijana. Kwa sababu alimwambia mkifika kijijini kwetu ulizia fulani utani.
Mm.
Kwa hiyo watu walikuwa wanamuelekeza, akasema kuna mtu anatembea na ndugu yetu hivi na hivi. Mbona huyu ndo ana kijiji? Kwani nani? Kwa hiyo alivyotaja jina akasema yuko pale, mke wake yule pale, lakini yule alivyoona ndugu zake alikimbia. Ila akakimbizwa akakamatwa.
Mm.
Na huyo ndugu yake alomfuata huyo kaka huyo, kwao alikuwa anaambiwa kwamba yeye kamtoa msukule.
Mm.
Kwa sababu kipindi chote hicho cha miezi minne alivyokuwa haonekani kwamba kapotea katika mazingira ya kutatanisha.
Mm. Kaka mtu kamtoa msukule.
Kwa hiyo tena akapewa uchawi kaka mtu. Kwa hiyo kaka ndo alifanya jitihada za kumtafuta mpaka kumpata.
Ah. Mpaka kumpata.
Ndo akaja pale
Kwa hiyo mpaka huyu mume anampigia simu ndugu yake hakujua kama mkewe, so hakujua.
mwanamme.
Kwa yule bwana alivyofika pale.
Ndio huyu hivi huyu mwanamme huyu ndo watu sasa kumvua nguo kufanya nini?
Kumkagua.
Kumuona kwenye mwenyekiti wa kijiji.
Sasa huyo mume hajashtuka.
Kashtuka, ndo baada hapo akachukuliwa watu wawili ikabidi wapelekwe polisi. Mume apelekwe polisi, mke apelekwe polisi. Kwa sababu sheria hiyo ya kuoana mwanamme na mwanaume hakuna. Wakaenda kuwekwa ndani, lakini tayari wameshapata dhamana, wametoka kwa dhamana. Umenielewa? Umenisoma?
Unajua kuna maswali mengi sana kichwani, maswali mengi sana kabisa.
Maswali ni mengi kama wanakijiji walivyokuwa wanajiuliza, kwa sababu wanasema kama huyu mtu angekuwa ni shoga, pengine angekuwa ameshatenda hilo tendo na yule mwanaume.
Mm.
Lakini hilo tendo hajatenda naye na alikuwa hataki.
Kakataa kabisa.
Alikuwa anataka nini? Sasa wanajiuliza either alikuwa ni mwizi au kuna kitu chochote ambacho alikuwa amekifuata pale kibaya, either cha kudhuru pale wanakijiji, mpaka wakampa nani swala la uchawi kwamba inawezekana alikuwa pale kijijini anawaingilia wanaume bila wao kujijua.
Mm.
Yani vyote vikawa vimefanya nini?
Vikawa vina
Vimezungumzwa na mwenyekiti wa kijiji.
na mimi na maswali mengi tu. Huyu shehe aliozesha hii ndoa bila kupata ridhaa ya upande wa bibi harusi.
Kwamba alikuwa anataka nini?
Kwa sababu unajua kuna tofauti ya Uislamu na mashehe wanavyofanya. Mimi nakwambia.
Ridhaa kapata kutoka kwa bi harusi, sikakubali mwenye kuolewa.
Ndoa gani? Bi harusi anapoolewa lazima ridhaa itoke kwa babako.
Aha, kwa wazazi. Sasa yeye akajidai wazazi wangu mimi sijui nini, sijui ndo kibakwata.
Eh. Kwa hiyo shehe akakubali maneno anayosema, ndo
Shehe bado anatafutwa, kamanda polisi amesema bado anamsaka shehe.
mambo yamefika kwa kamanda.
Msikilize kamanda.
Ndoa gani hizi?
Ni kweli ndugu mwandishi, siku ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2017 tulipata taarifa kutoka katika kituo chetu cha polisi kidogo cha Nanyamba, ambapo tulijulishwa kwamba wamepata taarifa kwamba kuna mwanamke na mwanaume wameoana katika kijiji hicho, na hivyo tulitoa maelekezo kwamba watu hao waende wakakamatwe na kuweza kuhojiwa. Walikamatwa na kufikishwa katika kituo kidogo cha polisi cha Nanyamba. Walipofika alikuwa mlimkamata mtu anaitwa Shafi Isa Mustafa Nurudini mwenye miaka 20 ambaye ni Makonde na ni mkazi wa Nanyamba, ni mkulima, na mwingine anaitwa Sharafi Isa miaka 19 Makonde ambaye ni mkazi wa Milango Minne Nanyamba.